Huu utawatuma malaika wanilinde mimi, uwalinde tena baba na mamangu, nao ni wako. Utufiche sote mikononi mwako, tusiogope. Njoo Bwana tuungane, mimi kwako nawe kwangu, hivyo nitalala. Linda mlango wangu na huzuni zangu niondolee, unikumbatie ndani ya mabawa yako nilale, unifiche vizuri, ndivyo mwovu hataweza kunikaribia. Baba, ukitaka kuniita mimi leo usiku, nitaweka roho mikononi mwako uipokee. Nitalala kwa raha, kwani wewe wanilinda leo hata kesho. Sasa nitalala kitandani mwangu kwa furaha tu, roho na maisha nimeweka kwako, mlinzi ni wewe. Kwaheri unilinde kama ninaamka kesho, wewe huniachi. Mungu akubariki sana. Hongera kwa kusikia wimbo huu mzuri, wimbo wa jioni, na ninaamini kwamba Mungu wetu anatutunza sote. Funika macho yako tuombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya jioni hii na usiku huu. Asante kwa ajili ya mpango wako mkamilifu wa kutupenda sisi, japo tumekuwa wenye dhambi na watukutu mbele zako, lakini umeendelea kutuhurumia kama vile baba wahurumiavyo watoto wake. Umetuchunga kwa mkono wako wenye nguvu na hujatuacha, e Bwana. Asante kutupa chakula na cha kunywa, asante kutupa maji, na kwa wenzetu wengi ambao wako bado kwenye mfungo wa Kwaresma, asante umeendelea kututia nguvu na asante kutusimamisha. Ndugu zetu waliokuwa wadhaifu na wagonjwa tuliowaombea asubuhi na mchana huu, asante kwa wale uliowagusa kwa mkono wako wenye nguvu. Asante umewaponya, umewatia nguvu. Asante kuwainua, asante kuwatenga na kitanda cha mauti na kuzimu. Asante kuwainua, e Bwana, na heshima na utukufu na adhama tunakurudishia wewe. Basi Baba, ukatubariki kwa neno lako kabla ya kwenda kulala, nikiwafunika wote kwa damu ya Yesu na Roho Mtakatifu, Roho wa neno, ukaseme nasi neno hili, na neno hili lipate nafasi kwangu, lipate nafasi kwa rafiki yangu, na ndivyo tutakuwa katika kukupenda wewe Mungu na kujaa maandiko, kwa sababu maandiko ni njia moja itakayotusaidia kumshinda mwovu. Usikie kuomba kwetu, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikia kuomba kwetu, na haya ni maombi yetu. Sema amen. Sema tena amen. Ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kwako jioni hii ya leo kutoka katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Naomba nirudie tena, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini pia ninaomba Ongeze na neno lingine la pili kutoka Zaburi ya 119 mstari wa 122. Zaburi ya 119 mstari wa 122, ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, uwe mdhamini na mtumishi. Samahani, ninasoma tena katika jina la Bwana. Zaburi ya 119 mstari wa 122, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Nirudie, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Amen. Mpendwa msikilizaji na rafiki yangu, katika akaunti yetu ya YouTube Madhabahu ya Faraja, nimekualika katika ibada hii na tutafakari ujumbe huu wa neno la Mungu kabla ya kuomba na kwenda kulala. Neno la Mungu linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni mpango wa Mungu kwamba we mwanadamu uliyezaliwa kwa sura na mfano wa Mungu uyawezi mambo yote, kwa sababu yeye Mungu aliyekuumba ndiye anayekutia nguvu. Ni tafakari njema kuambia moyo wako na kuiambia akili yako kwamba wewe unayaweza mambo yote, si nusu wala sio robo, ni yote. Unayaweza mambo yote katika yeye akutia nguvu. Mwangalie mtoto mdogo anayepiga tete kutembea. Ile siku ya kwanza anaogopa sana kusogeza mguu, siku ya pili na tatu anaogopa sana, lakini siku ya nne yule uliokuwa unamcheka anasimama, anaanguka, tayari anachanganya mguu te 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 te. Hiyo iwe ni picha yangu na picha yako kwenye ubongo wako na kwenye moyo wako, kwamba kufaulu kwako kutaanzia kwenye kujaribu, na usiogope kujaribu. Don't be scared of starting something. Anza, kwa sababu yule Mungu wa mianzo yuko pamoja na wewe. Hebu tusome tena neno hili, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Mwambie shetani kwamba wewe unayeweza mambo yote. Hebu sema pamoja nami, mimi ninayaweza mambo yote katika yeye Mungu anitiaye nguvu. Rudia tena pamoja nami, sema mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. I think this is a good attitude. Hii ni mwelekeo mzuri, ni mkondo mzuri wa kuiambia akili yako na moyo wako kwamba wewe unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Mtu mmoja akawa anatania na rafiki yake akamwambia, kutokuweza tupa kule. Sema pamoja nami, kutokuweza tupa kule. Ni kweli Mungu alikuumba uweze mambo yote, na wewe ndio yule unayeyaweza mambo yote katika yakutia nguvu. Sema amen. Na katika Zaburi ya 119 mstari wa 122 anasema, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Ni mpango wa Mungu wewe uliye mdhamini, ni mpango wa Mungu wewe ambaye unadhaminiwa na Mungu upate mema. Mungu ndiye mfadhili wetu. Mungu ndiye anayetudhamini kwa kutupa kwanza pumzi ya uhai na kutupa sura na mfano wake, kwa maana ya pumzi aliyoipuliza ndani yetu, kwamba hiyo ni capital tayari, huo ni mtaji ya kwamba yeye amekudhamini, yeye amekudhamini, yeye amekutambua, yeye amekuthamini kwamba wewe kupitia yeye anayekutia nguvu basi utayaweza mambo yote katika yeye akutia nguvu, lakini yeye amekufadhili ili upate mema. Na kama mfadhili wako ni Mungu, ninakuombea uendelee kupata mema katika nchi hii unayoishi. Unapojiandaa kwenda kulala, ulale ukiwa na matumaini kwamba tunaye anayetupenda na huyu ni mdhamini wetu. Yeye ndiye aliyetubebea dhamana ya maisha yetu, na kwa sababu sisi wote tu watumishi wa Mungu, kwa sababu ya ile pumzi ya uhai aliyoweka ndani yetu ambayo inabeba sura na mfano wa Mungu, basi ni mpango wa Mungu kwamba tupate mema.
Unapoenda kulala, haijalishi umekutana na hassles gani, haijalishi ni wapi umefeli, haijalishi ni nani ameku let down, haijalishi hujaweza kutengeneza faida leo, haijalishi hujafanya chochote kinachoonekana leo, still tomorrow is a chance that God is about to give you. Uende ukalale na matumaini na ushike kifua chako, sema mimi ninayaweza mambo yote katika anitia nguvu. Na Mungu atakapokuamsha kesho, inuka kwa ujasiri, inuka kwa ushindi mkuu, ukijua yuko mdhamini wako ambaye ni Mungu, na katika mpango aliokuwekea katika maisha yako ni ili wewe upate mema. Na ninakuomba na ninamwomba Mungu wa mbingu na nchi kwamba aendelee kukubariki, na ninakuomba uendelee kumshika Mungu aliye tumaini letu, kwamba wenye kiburi hawataweza kukuonea, kwa sababu Mungu amekuwa mfadhili wako. Uende ukabebwe na Bwana aliye mfadhili wako, aende akakubariki, aende akakulinde, aende akakutunze, na usiku ukawe mwema kwako wewe baba na wewe mama na watoto wako. Ninajua pia watoto wetu wengi wamerudi nyumbani leo. Ninakupa hongera baba, ninakupa hongera mama kwa kuwapokea watoto nyumbani. Heshima na utukufu na adhama tunamrudishia yeye. Basi ubaki na furaha nyingi pamoja na watoto wetu, wabaki na furaha nyingi wakiwa hapo nyumbani, na uwakumbushe wataendelea kuangalia ibada hizi, ibada ya asubuhi, ibada ya mchana, ibada ya jioni, ili wakue katika kicho cha Bwana. Lakini hata wanaposoma na kusaidia kazi nyumbani, waendelee kuwa bora hata watakaporudi nyumbani. Ninamshukuru Mungu kwamba ataendelea kunitia nguvu kuileta ibada hii kwako, na tuendelee kushirikiana pamoja. Na tafadhali waambie marafiki wengine, yuko rafiki yao hapa, Mchungaji Maruchu atazileta ibada zenye kiwango, ibada nzuri ambazo hazina ukakasi kwa dini wala kwa dhehebu lolote. Tumwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyebingwa msalaba, Yesu Kristo Mwokozi wetu, atulinde, atutunze, atupiganie, atufanikishe na akatubariki sana. Na tuseme tupo kwa pamoja, sisi tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ninamwomba Mungu kwamba usiku ukawe mwema, akakulinda na kufunika kwa damu ya Yesu, nyumba yako ikalindwa na kufunikwa kwa damu ya Yesu, watoto wako walindwe na kufunikwa kwa damu ya Yesu. Hata tutakapoamka kesho tulione jua kwa mpango wa Mungu na tuinuke kwa utumishi kulitumikia kusudi lake. Mungu akubariki sana na afunika macho yako pale ulipo. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Asante kwamba umemlinda na kumtunza. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai uliomwachia alipopanda vyombo vya moto, alivyokimbia huku na kule katika haso za kimaisha. Na sasa tuko pamoja nyumbani, tunalihimidi na kuliinua jina lako. Basi kila mmoja mwenye pumzi sema, E Bwana, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Umenitia nguvu, umenisaidia. Na Baba, ninaomba ukanihurumie, ukanisamehe dhambi na makosa. Siku hii ya leo nimekukosa tena kwa kuwaza kwangu, kwa kunena kwangu na kwa kutenda kwangu. Unioshe kwa damu ya Yesu. Unioshe kwa damu ya Yesu. Ukafute faili langu la makosa na dhambi mbele zako, na jina langu liondolewe katika kitabu cha hukumu na kuliandika jina langu katika kitabu cha uzima. Unibariki Bwana ninapoenda kulala, ninajifunika kwa damu ya Yesu pamoja na familia yangu yote. Tukae salama kwenye mikono yako yenye nguvu, na ikikupendeza uniamshe, utuamshe tukiwa wenye nguvu. E Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwangu, sikia kuomba kwetu. Sema amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ninaitamka baraka hii juu yako katika jina lake Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na Bwana waseme amen. Sema tena amen. Ninakutakia baraka za Bwana. Ninakutakia usingizi mzuri wenye baraka. Ulale kwenye mikono ya Mungu yenye nguvu, yenye ulinzi, na ikipendeza tuonane kesho tukiwa wenye nguvu na afya. Karibu tena katika ibada nyingine asubuhi. See you there, see you living, see you healthy. Na wewe ndio yule ambaye unaweza mambo yote katika ya kutia nguvu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Amen.